Upendo ni kitu kizuri sana, na hasa unapokuwa umehisi kwamba kuna mtu anakupenda, unahisi kufarijika na kuchanua zaidi zaidi. Wewe umependa Clouds Media Group na ndio maana umeamua kuchagua Clouds Habari. Hayo ni mapenzi mazuri sana. Sasa karibu basi tutembee wote katika Uchumi Zone. Licha ya mkoa wa Shinyanga kusifika sana kwa shughuli za uchimbaji madini, lakini baadhi ya kina mama wameamua kuunda vikundi vya upishi mtaani na kuandaa vyakula vinavyoonekana kupendwa sana na wananchi wengi. Aziz Kindamba ametembelea moja ya vikundi hivyo na taarifa yake hii hapa inasomwa na Gwalugano Mwakalobo.
Ni katika mojawapo ya mitaa katikati ya manispaa ya Shinyanga, wakina mama hawa wanaojishughulisha na biashara ya chakula wanaonekana kuwa bize na shughuli ya kuandalia wateja wao kifungua kinywa. Hiki ni kikundi cha wakina mama ambao wameona kukaa nyumbani na kuwategemea waume wao hawawezi kufika mbali, na sasa wanachakarika huku na huko kujitafutia riziki. Amina Makwaia ni mmoja wa wanawake hao wajasiriamali ambaye anajishughulisha na biashara ya chapati.
Hii ya chapati nimeanza sasa hivi na muda wa miaka 10. Katika biashara hii mimi kwa siku napika chapati 150. Katika hizo chapati 150, kila chapati moja ni shilingi 300. Kwa hiyo katika biashara hii mimi ndio inayoniendeshea maisha.
Naye Mawa Thabiti, licha ya umri wake kuonekana kuwa mkubwa, anasema tangu aanze biashara hiyo mwaka 1989 maisha yake yanaenda vizuri na kutoa wito kwa wanawake.
Wenzangu, nawashauri biashara hii ya mama lishe si ya kudharau. Naomba wale wanaopenda kukaa wajishughulishe nao waingie katika biashara ya mama lishe. Ndio ninachowaomba sana kina mama, hasa wasichana, wasijiingize katika mambo mabaya, mabiashara mabaya mabaya haya ya kwenda mitaani, au kina mama wenzangu mnakaa majumbani kusengenyana, haisaidii.
Anna Justin ni mfanyabiashara maarufu wa vitumbua ambavyo vimekuwa vikipendwa na wengi mtaani hapo. Hapa anaelezea sababu ya biashara yake kuwa na mvuto kwa wateja.
Vitumbua hivi vimechanganywa mchele, sawa, mayai, sawa, maziwa, sawa, sukari, amira, mpaka kukamilika kikawa kitumbua.
Huu ni moja ya ujasiriamali unaofanywa na wanawake wa manispaa ya Shinyanga ambao mwishoni mwa wiki hii watafikiwa na msimu wa Fiesta 2016 sambamba na kampeni za fursa na tamadunika.
Natamani kweli ningekuwepo Shinyanga kwa hicho kitumbua. Unajua mchanganyo wa kitumbua hicho, nasema mchele, alafu akapiga pause tena kidogo, mayai, maziwa. Safi kweli kweli, nikakumbuka matowolo wa Shinyanga. Basi huo ni mwisho wa taarifa za uchumi ndani ya Uchumi Zone. Huyu hapa ni Jacob Mbuya, yuko tayari kabisa kwa ajili ya kukutembeza wewe viwanjani. Instagram account ya kwetu tunafahamika kama Clouds TV Habari. Instagram account ya Harris Kapiga inafahamika kama Harris Kapiga. Karibu.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.